Mkusanyiko huu ni kupeana elimu, si ndio? Elimu hasa sasa hivi tunapokuwa kwenye kampeni, tunategemea elimu itaendelea mpaka wakati wa kupiga kura. Vile vile elimu hiyo hiyo itatufikisha siku ile ya kutangaza kwa matokeo, na elimu hii hii itatupeleka mpaka kwenye ushangiliaji wa hayo matokeo. Awi? Sasa tunapokuwa kwenye majukumu au kwenye majukwaa ya kampeni, tunahamasishana kwamba kampeni ziwe za kistaarabu, si ndio? Zisiwe na lugha zile za kuhatarisha usalama au amani ya mtu binafsi, si ndio? Kwa hiyo sisi kama polisi, kama kikosi cha usalama barabarani, na sisi tunahamasisha vile vile kwamba kampeni hizi au ushangiliaji ule uwe wa kistaarabu tunapokuwa na vyombo vya moto. Awi? Tukianzia kwenye kampeni za kistaarabu tunapokuwa na vyombo vya moto, sheria kama inasema tuvae helmet, tuvae helmet. Haijasema kwamba kipindi cha kampeni helmet acha nyumbani. Awi? Sheria haijasema kwamba tunapokuwa tunaenda viwanja vya kampeni tubebane mishikaki mitatu minne na kadhalika. Na nyie ni mashahidi, tunapoelekea kwenye hizo kampeni ubebaji unakuwaje, si ndio? Ule ubebaji ule ambao nimewahi kuushuhudia, ukiangalia alafu ukaanza kufikiria huyu kweli amefikiria usalama wake kwanza, nafikiri upate jibu. Lakini tunamshukuru Mungu, mmekuwa mkienda mnafanya hayo, mnafika na kesho yake mnafanya. Lakini tukumbuke siku zote sio Jumatatu. Kuna siku itakula kwako. Ule ushangiliaji, mtu yani yuko kwenye pikipiki lakini yule nani anaiendesha anaachia steering, anashangilia na abiria aliyowabeba na wao mikono juu, miguu juu, na spidi ya pikipiki iko kasi zaidi. Tunaenda wapi? Lakini hilo mwisho wa siku yatakapotokea, of course sisi tutakuja kukupa pole, lakini siku ile ya kura hautapiga maskini, wala zoezi la kampeni halitaathirika hata kwa sekunde moja. Sisi tuliobaki tutaendelea na kampeni zetu. Siku ya kupiga kura tutaenda sisi, tukitoka tutakuja kukupa pole. Siku ya kushangilia tukitoka kushangilia tutakupigia simu kukujulia hali, si ndio? Na tutakwambia kwamba nini tunaita vibe ilikuwa kubwa sana. Sasa hapo utakuwa huna recall nini kilitokea siku ile mpaka sasa hivi umelala chini, sawa? Kutoka utoke, kura hujapiga, kushangilia hujashangilia, unaugulia maumivu. Sasa cha kufia nini? Yeah? Umemkomoa nani pale ulipokuwa unashangilia, unaachia pikipiki usukani mpaka unaenda kuporomoka huko kwenye makorongo huko na kuvunja miguu na kuvunja taya sijui mpaka nini na nini na nini.